Yes, bwana, nadhani kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa TikTok utakuwa unamfahamu vizuri Maya Fighter. Ni miongoni mwa matiktoka wa Bongo ambao wanafuatiliwa kwa wingi. Tumeamua tuje kuzungumza naye mawili matatu kuhusu lifestyle yake, tuhuma mbalimbali zinazomkabili pamoja na stori zingine. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, hakikisha unaendelea kutufuatilia, subscribe YouTube channel yetu, tufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na TikTok ili tuendelee kupeana update zaidi.
Raha ya kubeti na Tomboy. Boxer tunavaa wote, t-shirt tunavaa wote, pensi tunavaa wote, laba tunavaa wote, ganja tunakula wote, na siku ukichoka kunikula na kukula wewe. Ah.
Maya, vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Shwari kabisa.
Fresh.
Hivi kwa nini unajiita Maya Fighter?
Maya kwanza, Maya kama Maya ni jina ambalo nilipewaga na wasanii wenzangu kitambo.
Ndio.
Mimi kabla ya kuimba nilikuwa naigiza. Sasa nilikuwa naigiza afu jina la kuigizia sina. Kwa hiyo kuna mtu tu akatokea akasema jiite Maya, basi likakaa. Maya mpaka leo. Ila hilo fighter, fighter ni mpambanaji unajua, mpiganaji. So ndo maana yake hiyo.
Wewe unapigana?
No, usipigani. Yaani fighter ni mpambanaji kwenye, of course, kimaisha, mtafutaji, mtu ambaye hachoki.
Yaani kupambana kimaisha. Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana by the way, maana tunaona sasa hivi TikTok watu wanazidi kukufuatilia.
Nashukuru.
Nahisi sababu haswa ya watu kuwa wanakufuatilia ni nini? Ukiangalia wewe mwenyewe.
Maybe labda kwa sababu nipo tofauti na wanawake wengine, hata mwenyewe ukiniangalia si unaona nipo tofauti. Na watu wanapenda vitu vya tofauti.
Okay.
Hiyo itakuwa ni sababu.
Kweli.
Yeah.
Maya ni mwanamke ni mwanaume?
Mwanamke.
Wewe ni mwanamke.
Yeah. Au unanionaje?
Sasa baadhi ya watu tumekuwa tukiona baadhi ya watu pia wakikuita majina ya mjini yale, nadhani unajua, wengine wanadai sio mwanamke, wengine wanasema yule pale ni mwanamke anayependa wanawake wenzie. Hii iweke sawa. Kweli wewe ni mwanamke ambaye unapenda wanaume au ni mwanamke unayependa wanawake wenzie?
Mimi ni mtu ambaye nipo tu. Sasa hapo sijajua, waache watafsiri wao wanavyojua, ila mimi ni mtu ambaye nipo. Kuhusu vitu vingine sina uhakika, labda wajibu wewe kwa kuwa umeniona leo.
Okay.
Wewe unaonaje?
Maya unapenda ukiitwa mrembo?
Mrembo. Wewe unavyoniona na mrembo bro au?
Anauliza kwa upande wako, je, ukiitwa mrembo ni neno ambalo kwako linakuingia vizuri au upendi?
Sasa mtu akiniita ndo kashaniita. Ila mimi naitwa Maya, sio mrembo. Jina langu Maya Fighter.
Lakini mrembo si ni jina ambalo huwa linatumika kwa wanawake ambao wanaonekana kuwa na good looking kama wewe.
Kama ataona ni sahihi kuniita mrembo na hivyo vigezo, ni sawa. Yes.
Wewe mwenyewe vigezo vya urembo una?
Sidhani. Sidhani. Ila sawa, ni mrembo, si mwanamke, ni mrembo sawa.
Okay. Maya, umewahi hapa kati kumewahi kuwa na trending kuhusu wewe. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilifuatilia zile taarifa kwa sababu tunapenda sana kuangalia yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Kuna story moja nilikutana nayo mitandaoni ikidai kwamba wewe ulifumaniwa na mke wa mtu.
Bwana, shangazi yako binti Kigoma, mimi sishindwi na jambo. Hapa mwanadada aliyeonekana kitrendi mtandaoni kwamba amefumaniwa na mke wa mtu, inakuwaje na yeye ni mwanamke? Tumekuja kumsikiliza upande wake. Maya, habari? Fresh. Ash. Usishike hapo unaniumiza.
Hii story ilikuwaje?
Ilikuwa kama ilivyokuwa, vitu ambavyo vimeshatokea, unajua. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Ulifumaniwa kweli?
Sidhani kama kuna fumanizi la mwanamke kwa mwanamke. Wewe unaamini hivyo?
Uzani?
Sidhani. Wewe unaamini hivyo kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza kufumaniwa?
Kwa akili ya kawaida ni vigumu kuamini, lakini ndivyo ilivyokuwa, na nahisi hata wewe pia ulikiri hilo katika zile video ambazo niliziona zikitrend kwenye mitandao. Nahisi kitu kama hicho kwamba wewe pia ulibananishwa. Sasa ndio maana nimetaka kuconfirm mwenyewe nijue, je, ni kweli story ilikuwa ya ukweli au ilikuwa ya kutongwa?
Unajua sometimes tunajibu tu shortcut mradi vitu viishe, lakini mtu yani hasa Mtanzania akishaamini kwamba hii ni nyeupe, huwezi kumwaminisha kwamba hii ni nyeusi. So tuache waamini wanavyoamini. Kama kuna fumanizi la mwanamke kwa mwanamke, sawa, nimefumaniwa. Ila kama haiwezekani, basi mimi sijai kuona.
Okay.
Yeah.
Maya, una mahusiano?
Of course.
Bibi wako yuko wapi?
Yupo mishemishe, atafuta hela.
Mwanaume?
Asa bro.
Kwani sasa mimi si mwanamke, lazima niwe na mahusiano na mwanaume au?
Okay.
Hey.
Kwa hiyo yuko mishemishe.
Yupo mishemishe atafuta hela. Yes.
Hivi ulimpata baada ya ile video ambayo ulichapisha kwenye mitandao kwamba unatafuta mwanaume wa kukuoa au ilikuwa kabla?
No, before, kabla hata ya ile nilikuwa nipo naye. Mbona hata hiyo video unasema kwamba yeye sijui nilifumaniwa sijui na nini, mimi nilikuwa nipo naye na mpaka leo nipo naye. Yes.
Okay. Kwa hiyo ulifumaniwa ukiwa una mpenzi wako?
Sijafumaniwa, ila video ilitokea tu kipindi nipo na mpenzi wangu.
Okay.
Yes.
Na sababu haswa sasa ya wewe kuchapisha kwenye mitandao kwamba unatafuta mwanaume wa kukuoa wakati una mahusiano, ulikuwa umelenga nini hasa?
Na kipindi kile tulizinguana kidogo, si unajua? Tulizinguana, so nikawa nipo mwenyewe tu, ndio maana nikaamua kuchapisha hivyo.
Kwa hiyo uliona baada ya kuzinguana na baby na nini ndio ukawa unatafuta bebe mpya?
Of course, mimi siwezi kukaa single unajua. Yes.
Lakini baadaye mkaja mkaombana misamaha ndo mkarudiana.
Of course, alivyoona vile akanitafuta akasema bwana yaishe, usitafute mtu mwingine usije ukachukuliwa nini, bado nakupenda. Si unajua zile. Basi tumerudi tunaendelea.
Unampenda?
Sana.
Okay. Ni nini ambacho unakipata kwake cha ziada?
Vingi vingi vingi. Vyote vyote ambavyo mtoto wa kike anatakiwa kupata napewa. Afu isitoshe ananielewa, ni mtu ambaye ananielewa, unajua. Hata hivi unavyoona navaa yeye ndo anagharamikia. Afu hapendi nivae gauni.
Okay. Hapendi uvae gauni?
Hata kidogo. Yaani ukitaka kugombana naye akukuta umevaa gauni. Hapendi.
Kwa sasa hivi utafuti mpenzi tena kwa sababu mpenzi unaye.
Ndio.
Lakini kwenye ile video yako ulichapisha kwamba unatafuta mume. Kuna tofauti ya mpenzi na mume. Ulisema kwamba unatafuta mume. Huyu uliye naye sasa hivi ni mpenzi wako. Je, mmeanza hizo taratibu za kwamba muoane? Aidha bado ni mpenzi tu. Na kama ulikuwa unatafuta mume na huyu ni mpenzi, unafikiria nini tena?
Kwa sasa hivi bado ni mpenzi, hajawa mume. Lakini unajua swala la ndoa kila ina vipengele kidogo, kila kitu ni kidogo kidogo. So nimempa time, ikifika muda wangu ambao nimewekea kikomo bado hajanyoka.
Unambwaga.
Of course. Sasa utakaa na mtu kila siku hivyo hivyo.
Okay. Ila Maya, natamani kujua kwamba mume wako mnaishi kama washikaji au mtu na mpenzi wake?
Tunaishi kama mtu na mpenzi wake, tunaishi kama mtu na mshikaji wake, tunaishi kama mtu na rafiki yake. Yaani more than love, zaidi ya mpenzi.
Tuamini yale maneno ya Waswahili kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si ndio?
Of course, yes, upo sahihi. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Muhimu tu umjue mwanamke wako ni aina gani, anapenda nini basi. Na ndio maana tunadumu mpaka leo.
Okay. Ukiwa naye unakuwa mpole? Maana watu wengine wakikuona umekaa kaa kibabebabe hivi. Je, ukiwa naye unakuwa hivyo hivyo unakuwa kama mdogo kama Piriton?
Hamna, shanizoea. Yeye ndo mpole sasa. Shanizoea.
Yeye ndo mpole.
Yeye ndo mpole.
Okay. Ni unampikiaga, unamfulia nguo na kila kitu au yeye ndo anafanya hizo kazi?
Kila kitu. Sasa yeye si ana play part yake kama mtoto wa kiume na mimi kama mtoto wa kike. Majukumu ya mwanamke nayabeba, majukumu ya mwanaume nayabeba. Of course.
Yeye ndo alianza kutongoza, wewe ndo ulimwambiaga nakupenda?
Mimi ndo nimemfungukia, nilimkuta nikamwambia bwana sikiza, mimi nimekuelewa nakutaka. Nionyesha maelezo. Mimi nikikupenda nakwambia bro, hata nikikuelewa mimi nakuchana. Hivyo yani mambo ya kupinda pinda hayo kizamani. Mimi nikikuelewa nakwambia.
Kwa hiyo ndo ulimtongoza mshikaji?
Nimwambia sio kumtongoza, mimi nimwambia. Mimi nimekuelewa tunafanyaje?
Akakujibuje?
Kanijibu fresh, ila mwanzo mwanzo kwa hajanielewa, unajua ni ngumu hasa kwa sisi Afrika mtoto wake kumfungukia mwanaume hivi. Lakini baadaye akajua anamaanisha nini.
Okay.
Yes.
Hakustuka kidogo akapata uoga, vipi tena?
Alishtuka na hajaamini, lakini nikamwambia ndio hivyo, mimi nimekuelewa Mnyamwezi, tuishi Kinyamwezi.
Okay.
Yes.
Na sasa hivi mnaishi peace.
Sana.
Wewe uko kwako, yeye upo kwake au mpo pamoja?
Tunaishi wote, sema yeye mishemishe zake za kutoka toka kidogo. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa nipo mwenyewe. Yes.
Umewahi kumfumania?
Hapana, sijawahi.
Siku utamfumania unadhani atafanya nini?
Da, nikimfumania mimi namchukua tuondoke nyumbani babu. Siwezi tena nikaanza kupigana, siwezi kubadilisha badilisha wapenzi. Mimi namchukua naambia tuondoke nyumbani.
Basi.
Basi.
Okay. Wale ambao huwa wanakutathmini tofauti, yani wanakutafsiri tofauti, wanakuchukulia labda wewe sio mwanamke wa kawaida, labda wengine wanakuita tomboy na nini, hawa huwa unawachukuliaje?
Mimi nawachukulia poa tu. Sina cha kuwaambia kwa sababu wao ndo wameamini hivyo. Uzuri mimi naishi maisha yangu, mambo yangu yanaenda.
Hakuna cha ajabu wala hakuna ambacho kinaniumiza. Waendelee tu kuniita vyovyote, wakiita Tomboy, Tomgero, Tomlaida. Is up to wewe.
Wao ina mind wenyewe.
Ah, shauri yao.
Kweli.
Kweli kabisa.
Okay, situation ya mazingira ambayo unaishi peace na watu bila wasiwasi wala shida.
Ah, mi naishi fresh, labda kama mtu ana kinyongo na mimi, yeye tuna roho yake, lakini mi naishi kawaida, maisha yangu ya kawaida sana. Yes.
Marafiki zako wengi ni wa kike wa kiume?
Mchanganyiko.
Ni mchanganyiko. Wewe unakunywa pombe?
Kidogo.
Kidogo. Mshikaji wako anakuendesha?
Kivipi?
Yaani yeye kusimama kama mwana, bwana pika bwana, fua bwana, fanya hichi, kuna wakati anafoka.
Sasa anafoka vipi wakati mimi nacheza kipande changu? Yaani kabla hajaongea mimi nishafanya kila kitu.
Ushamaliza kila kitu.
Kila kitu. Hana muda wa kufoka, hawezi kupata hiyo nafasi. Yes.
Wala ambao watasema kwamba wewe ni lazima utongoze mwanaume bwana, wewe mwenyewe muonekano wa kidemu huna, utawaambia nini?
Ah, sio kweli. Bro, nikikuonyesha DM zangu utapagawa hapa. Yaani nikisema nifungue nikuonyeshe, wanaume kibao wanataka, unaelewa? Sema mimi nimeamua kustay na nani na mshikaji basi. Lakini sio kwamba sitongozwi, no, wanatongozwa. Ila naangalia ninachokitaka mimi. Yes.
Kweli.
Kweli.
Kwa hiyo jamaa kwake umekufa umeoza kwa ujumla.
Kabisa yani.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa wanaume wengi wa Kitanzania?
Ah, wanaume wa siku hizi wamekuwa wambea wambea sana unajua. Tofauti na watoto wa kike. Yaani siku hizi watoto wa kike ndio watafutaji afu wanaume wambea sana. Mimi simpendi mwanaume mbea mbea, yani mwenye mdomo mdomo. Sio vitu vyangu.
Upendi. Unapenda wanaume wale ambao wako cool.
Yako cool, yani anafanya mambo yako, mtu wa kiume anakuona kahaba kama wewe unaona hiko, wewe mwanaume. Lakini wanaume wengine unakuta wapo soft hapa au jau.
Okay. Aishakuvisha pete mshikaji?
Hapana bado.
Hiyo amejivisha mwenyewe.
Na hizi urembo tu za kawaida, urembo.
Okay. Hichi kipindi cha Pwani huwa kina maana gani?
Unyamwezi.
Ni Unyamwezi.
Huu unyama, unyamwezi.
Okay.
Yes.
Ushawahi kukutana na comment ya kwamba umefanana na Shilole?
Shirari. Shisha baby. Shisha baby, yeah.
Mara kibao tu.
Baadhi ya watu wanakwambia hivyo.
Yes.
Ukijitazama kweli wewe na Shilole ni kama sura zinaendana endana ukijiangalia kwenye kioo.
Mtu unajua siku zote ujioni ila watu ndo wanakuona.
Huwa unajisikiaje kufananishwa na Shilole?
Inawezekana. Fresh kwa sababu Shishi ni mwanamke mpambanaji, anatafuta hela, anajituma. Sawa tu.
Okay. Kwa kila kitu kipo sawa.
Fresh kabisa.
Unapenda sana kuvaa mavazi ya kiume au ya kike?
Ya kiume.
Kwa nini?
Napenda nikivaa hivi yani ndo nakuwa nipo comfortable zaidi. Hapa hata ikitokea lolote, hata tuseme tukimbie tunakimbia chap, tofauti na vijola jola tena. Alafu unajua mi so yani nipo tofauti na wanawake wengine unajua. Sina time ya kusema labda nitoke niende nikapige umbea sijui kwa mwanamke mwenzangu huko. No.
Okay. Lakini vijora ndani unavyo?
Vipo.
Huwa unavaa kwa muda gani?
Labda nikienda ukweni.
Unavaa vijora ukienda ukweni? Kweli eh? Okay, mpe neno moja bibi wako na nadhani anaitazama hii video. Ujumbe wako kwake ni upi?
Oya, fanya mpango mwanangu, ndoa ipite. Mwaka ukigeuka mimi nakugeuza kweli.
Asante sana bye.
Poa.
Nakushukuru sana.
Pamoja.
Haya.